Karibu sana katika sehemu ya 7 ya simulizi Pesa Chafu. Katika sehemu ya 6 tuliishia pale ambapo Ana alisema kwamba kuna kitu amekigundua kupitia zile namba, ambapo ilikuwa imefikia nambari 6, namba ambazo zilikuwa zinaandikwa kwenye kila karatasi yenye ile chata ya pesa chafu. Ndipo Kiwe alipomuuliza ni kitu gani, Ana alijibu kwamba mwisho wa hizi namba ni 10. Alizungumza Ana na kumfanya Daudi ainue kichwa chake pale alipokuwa amekaa na kujinamisha kichwa chake chini. Nini kiliendelea? Basi ungana nami katika sehemu ya 7 nitakujuza. Mtunzi ni Amani Kigoe, msimuliaji wako ni Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Unatupata kupitia nambari ya simu 0677 062012. Simulizi pia unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, hakikisha umesubscribe. Lakini pia unaipata kupitia Android application inaitwa SMX app, ambako huko inapatikana mpaka mwisho kabisa kwa wakati mmoja, hivyo hauna haja ya kusubiri. Kilichoendelea basi twende pamoja ndani ya sehemu ya 7, Pesa Chafu. Kwa nini nasema hivyo? Kigoe aliuliza. Hii inaenda sambamba na ile tabia ya kuhesabu vidole pindi wanapokuwa wanataka kufanya tukio. Nadhani hata ili Daudi analijua na ndio maana huwa anajua anayefuata ni nani. Ana alizungumza huku akiwa anamtazama Daudi usoni. Tuambie ukweli Daudi, nini kinaendelea kwenye hizi namba na uhesabuji wa vidole 1 mpaka 10, nini maana yake? Kigoe alimuuliza Daudi kwa sauti nzito iliyokuwa imejaa hasira. Fidelist ndiye anayefuata kwa sasa, Daudi alizungumza huku akiwa anamtazama Kigoe. Fidelist? Si yuko mikononi mwa polisi? Chonge aliuliza huku akiwatazama wenzake. Haijalishi yuko wapi, popote alipo mtu aliyekuwa kwenye listi basi lazima ataua watu, Daudi alizidi kusisitiza. Wote walitazamana kisha wakashusha pumzi nzito na kubaki wasijue cha kufanya, maana walikuwa wanazidi kusikia mapya, na kikubwa kilichokuwa kinawapa mawazo ni kwamba watampata vipi wa Fidelist na wakati yuko mikononi mwa polisi na wao wenyewe ndio waliomkamata pale mwanzoni. Nadhani mkimpata yeye hata kabla hajauawa mtapata jibu ukweli wote kuhusiana na hizi namba, Daudi aliongeza. Shit. Ana alijikuta akichukia huku akitupa makaratasi ovyo ovyo. Kuna kitu nahitaji kujua kutoka kwa Daudi, Ana alizungumza huku akiwa anamwinamia Daudi. Umechelewa, hata kama ukijua uraia wangu haitosaidia kwa sasa, Daudi alijibu. Utazania alikuwa anajua Ana alikuwa anahitaji nini kutoka kwake. What? Alisikia Kigoe akizungumza huku akirejea walikokuwa wamekaa wenzake na macho yakiwa yapo kwenye simu yake. Kuna nini? Chonge aliuliza. Ukweli kuhusu Daudi, Kigoe aliongea huku akiwa anaonesha baadhi ya nyaraka zilizokuwa zinamhusu Daudi sambamba na picha zake tangu akiwa mvulana mdogo. Hayo yote yalikuwa yakifanyika na mwanamama Mrs. Kigoe katika harakati za kumuokoa mumewe ambaye alikuwa kwa sasa ni most wanted jijini, kwa sababu alionekana kama kula njama na wauaji ili watu waendelee kuuawa na wao wavute mkwanja. Yote hayo ni kwa sababu ya ile ajali ambayo ilitangazwa ya kwamba walikuwa wamepoteza maisha, lakini ukweli ukaja kujulikana kwamba walikuwa wako hai. Sasa hapo polisi wakajua kwamba ule ulikuwa ni mchezo wao ili wa kuwapoteza watu, mwisho wa siku wachukue pesa zao wakimbie nchi. Lakini ukweli ni kwamba Ana alifanya vile ili kusudi kuwazuia wale jamaa wasiendelee kuwafuatilia kule msituni. Kumbe wewe sio Mtanzania? Ana alizungumza na Daudi aliyekuwa akicheka huku akimtizama usoni. Ndio maana nilikwambia kwamba ushachelewa Ana. Hivi unajua namba 10 ni nani? Unasemaje wewe? Suni hata mimi nitakuwa marehemu. Kwa hiyo kazi kwa kunilinda ili niwapatie password ya ile flash. Lakini nahitaji tucheze mchezo mmoja hivi, Daudi alizungumza kwa kujiamini sana. Unataka kusema nini wewe? Nitawahadithia historia ya maisha yangu, halafu mwisho wa siku mtatakiwa kuchagua moja. Kuniacha niende na mimi niwape password, au muendelee kunishikilia mpaka pale nitakapokuja kuuawa na ushahidi mkaukosa. Watu wote wakatulia huku macho yao yakiwa kwa Daudi. Historia ya Daudi. Miaka kadhaa nyuma, kipindi hicho kijana Daudi akiwa ni mvulana mdogo tu wa makamo, mwanafunzi wa sekondari nchini Kenya. Alikuwa ni mtoto wa mwisho kwenye familia yao na alikuwa akipendwa sana na wazazi wake. Kwa bahati nzuri, Daudi alikuwa amelelewa kwenye familia ya watu wenye pesa na walikuwa na pesa kweli kweli yani. Kwa sababu ukizingatia baba yake na Daudi alikuwa ni kiongozi mwenye cheo kikubwa serikalini nchini Kenya. Hata mama yake na Daudi alikuwa ni mfanyabiashara kutoka nchini Marekani, alikuwa akimiliki baadhi ya migodi nchini Kenya kama mwekezaji.
Kwa kifupi, kwao Bwana Daudi alikuwa ni mtoto wa kitajiri na mtoto wa mheshimiwa, maana baba yake alikuwa ni waziri wa madini nchini Kenya. Lakini nyuma ya uongozi na ule utajiri wa mzee Ochieng Kombaro ambaye ndiye baba yake na Daudi, alikuwa ana kundi lao lililokuwa wamelianzisha Afrika Mashariki, likijumuisha viongozi wakubwa, wafanyabiashara sambamba na watu maarufu waliokuwa wanapatikana Afrika Mashariki. Hilo kundi sasa la siri walikuwa wakiliita kama pesa chafu, na walikuwa na akaunti yao ya pamoja ambayo ilikuwa ikitumika kukusanya pesa zao na kuhifadhiwa humo. Ila sasa kila mmoja alikuwa na akaunti yake ambayo ilikuwa imeunganishwa moja kwa moja kwenye ile akaunti ya pesa chafu. Kwa hiyo kama mtu akitaka kutuma pesa kuingiza kwenye akaunti yao ya pamoja, basi inakuwa ni rahisi sana. Na hata kama itatokea kuna mgao ambao walihitajika kufanya, basi inakuwa ni rahisi sana kufanyika. Ila lengo lao lilikuwa ni kuja kuwa watu wenye pesa nyingi barani Afrika, kisha waweze kuja kuwekeza kwenye nchi nyingi Afrika na ikiwezekana hata nje ya Afrika pia. Hilo ndilo lilikuwa lengo lao kuu, na walikuwa wameshaanza kufanya baadhi ya mikakati kwa kuandaa baadhi ya kampuni ambazo walikuwa wamezipa majina ya siri ili yaweze kujulikana na serikali zao. Mfano kampuni ya Fimiko na nyingine nyingi tu. Mambo yalikuwa yakiendelea sawa bini sawia, na kila mmoja alifurahia kuwa ndani ya kile kikundi cha pesa chafu. Na ikaja kutokea hata watoto waliokuwa wamezaliwa na hawa watu walijikuta wakiingizwa kwenye hiko chama bila ya wao wenyewe kujua. Lakini ilikuwa ni sheria, kila mwanachama basi atachagua mtoto wake mmoja anayemwamini ili kusudi na yeye awe kwenye chama hiko. Basi kwa upande wa mzee Ochieng, yeye akaamua kumchagua mwanae wa mwisho Daudi, ambaye ndiye aliyekuwa mtoto wa kiume wa pekee kabisa kwenye familia ya watoto wanne. Maisha yaliendelea na chama kikawa kinazidi kukua. Afrika walifanikiwa sasa hadi kuunda makampuni makubwa yaliyofanya kazi ya uwekezaji Afrika Mashariki mpaka Magharibi na Kusini mwa Afrika, na ilikuja ikawa balaa mpaka pale walipoanza kuwekeza nchi ya Afrika ya Kaskazini, ambako kuna nchi nyingi za Waarabu ambazo zilikuwa zimekwisha endelea zamani. Faida zikawa zinaingia kwa wingi, na ndipo sasa mtafaruku ulizuka baina ya watu wanachama wa hiki kikundi cha pesa chafu. Wengi wa wanachama wa Burundi, wa Rwanda na Uganda walijitoa kwa sababu ya hali ya kiuchumi, na walipojitoa basi wakapewa asilimia zao na kuwacha wanachama wa nchi mbili tu, ya Tanzania na Kenya. Hapo ndipo moto ulipoanza kufuka na kuwafanya watu waanze kutoana roho kwa kuchezeana michezo michafu. Wanachama wa pesa chafu walianza kufa mmoja baada ya mwingine. Lakini kwa bahati mbaya, wakati hayo yote yakiwa yanatokea, zamu ya wenyekiti ukawa imefikia kwa mzee Ochieng. Na ukipewa wenyekiti basi unapewa password ya mtangulizi wako, na wewe unabadilisha, unaweka ya kwako ambayo unaijua wewe tu peke yako. Na ilikuwa pesa itoki mpaka wewe uidhinishe ya kwamba itoke iende sehemu fulani, lakini kuingia ilikuwa ni kazi rahisi sana. Sasa huyu mzee Ochieng bwana alichokifanya ni kuweka password ambazo ziliundwa na mtoto wake ambaye ndiye Daudi. Na Daudi kipindi hicho alikuwa kashafikia umri wa uvulana, kwa maana walikuwa wakisoma chuo nchini Uingereza, tena wakisomea masuala ya software. Basi kijana Daudi akawa anaelekezwa na baba yake jinsi ya kuendesha ile account, na akajikuta akiwa mtaalamu kweli kweli. Lakini bwana mdogo Daudi akaja siku kufanya utundu wake bila hata babake kujua. Ndipo alipojitengenezea program maalum, kisha akaiweka kwenye flash na kuhamisha kabisa ile account ikawa inafanya kazi huko. Yaani ukiweka tu flash kwenye laptop ama desktop ndipo unaanza kuiona ile account ikifanya kazi. Lakini hata kama hutokuwa umeiweka kwenye laptop huko iliko, inakuwa inajioperate, lakini inakuwa haionyeshi kama inafanya kazi, japo pesa zilikuwa zikiingia. Daudi alifanya huo mchezo wake, na siku baba yake anakuja kugundua tayari Daudi alikuwa ameshaiba pesa za kutosha. Na ndipo wale wanachama wengine walipokuja juu na kuanza kumlaumu bwana Ochieng. Sasa kila mtu akadai apewe haki yake, na ndipo bwana Ochieng alipomwijia juu mtoto wake ili kusudi awarudishie pesa alizokuwa ameiba kutoka kwao. Daudi hakutaka kuleta ubishi, ilimbidi tu afanye hivyo, na ile anaweka tu zile pesa, jamaa wa Tanzania nao wakazikomba zote na kuzihamishia kwenye akaunti zao, huku akaunti ya pesa chafu ikibaki haina kitu. Yaani hata ile senti ya kunguntia vumbi haikuwepo. Daudi aliumia sana, na mbaya zaidi baba yake alipopata hizo habari Alijikuta akichanganyikiwa kwa maana pesa nyingi za kwake zilizokuwa huko zimebebwa na akawa ameshadhulumiwa jumla. Ilimbidi Bwana Ochieng aje juu na kwenda nchini Tanzania kwenda kufanya mazungumzo na washirika wake, lakini jamaa hawakuelewa kabisa. Alipokuwa anarejea nchini Kenya, jamaa waliamua kumuua ili kusudi kupoteza ushahidi. Sasa kwanza Daudi alichokifanya yeye ni kuzihaki akaunti zote zilizoonekana ya kwamba zimebeba zile pesa, kisha akazirudisha zile pesa na kuzuia zisitoke kwenda popote pale. Cha zaidi, ile akaunti ikawa inaruhusu kupokea tu pesa. Baada ya kufanikiwa kufanya hivyo, sasa Daudi akafanya utaratibu wa kumzika baba yake, na kipindiko mpaka hayo yote yanatokea, mama yake na Daudi alikuwa ameshaachana na mumewe na amerudi nyumbani kwao Marekani. Sasa Daudi akasema hawezi kukubali baba yake auawe kirahisi kiasi kile kwa sababu tu ya pesa zake mwenyewe. Ndipo alipoweka nadhiri ya kwamba kila aliyehusika kwenye kifo cha baba yake basi lazima naye atauawa. Hakutaka kurudi nchini Marekani kwa mama yake mpaka atakapofanikisha suala la pesa za baba yake zikarudi zote na kuchukua pesa za wale wote waliohusika kwenye kifo cha baba yake kama fidia. Ndipo sasa Daudi alipofanya mipango ya kufoji vyeti na uraia ili kusudi aje kuishi Tanzania, na kitu cha kwanza alichokifanya ni kutengeneza cheti cha elimu ya juu cha kumuonesha kwamba yeye alikuwa ni mhasibu, kumbe sio. Na alipokuja Tanzania moja kwa moja akaenda kufanya kazi kwenye kampuni ya mfanyabiashara mkubwa ambaye ndiye yule aliyeuawa mwanzoni kabisa mwa simulizi yetu. Yule ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza kabisa na ndiye aliyepewa nambari 1, na hata kile kikaratasi chake kilikuwa kina namba hiyo hiyo. Sasa walikutana vipi na Claudi? Ndipo kwenye swali ambalo litatufanya sisi leo hii tujiulize, kwa maana linatufanya tuchanganyikiwe. Claudi, Angel na Fidelist ni watoto wa wanachama ambao walikuwa kwenye hiki chama cha pesa chafu. Ina maana ya kwamba wazazi wao na wao walikuwa wanachama wa hiko chama, na wao ndio walikuwa watoto waliochaguliwa na wazazi wao kama wanachama wa baadaye ambao watafanya kazi ya kuendesha chama. Sasa Claudi alipoona kuna jamaa amezichukua pesa za wazazi wao halafu zikawa hazitoki, ikambidi amtafute na kufanya naye mazungumzo, na mtu huyo alikuwa si mwingine bali alikuwa ni Daudi. Lakini wawili hao walipokutana walizungumza mambo mengi sana, na mojawapo ni nia ya Daudi kuja Tanzania na mpango wake mzima ni nini. Baada ya Claudi kusikia ule mpango wa Daudi akaupenda na akataka naye awemo na ashirikiane naye, kwa maana hata yeye baba yake alikufa kwenye mazingira ya kutatanisha na alikuwa anataka kulipiza kisasi kwa wale waliomuua baba yake ili kusudi wachukue zile pesa za chama chao. Daudi akamweleza njia nzima aliyokuwa ameipanga ya kulipiza kisasi na Claudi akaikubali. Basi Claudi akaichukua ile njia na jinsi ya kuifanya, lakini hawa wawili wakawa wamepeana ishara ya kuhesabu vidole kama njia ya kuhesabu dakika kwa kila tukio alilokuwa anapanga kulifanya. Kwa kifupi, ile staili ya kuhesabu vidole 1 mpaka 10 ilikuwa ni mbinu ya Daudi. Claudi alifanya kuelekezwa tu. Basi vile vikaratasi vyote akawa amepewa Claudi, lakini alibakia ni karatasi kimoja ambacho hakikufahamika kilikuwa kimeandikwa nini, na iko karatasi alikuwa amebaki nacho Daudi, lakini vile vyote 10 alikuwa amempatia Claudi. Bwana Claudi akavichukua vile vikaratasi kisha akaondoka navyo, lakini cha ajabu na yeye akaenda kuwashirikisha wakina Angel, kwani kabla ya Daudi Claudi alikuwa yuko pamoja na akina Angel kutokana na wazazi kuishi nchi moja. Basi waliamua kuwakutanisha watoto zao, na ndipo mahusiano ya kimapenzi kati ya Angel na Claudi yalipoibuka. Walipokutana wote watatu, Claudi akauza siri kwa akina Angel, na ndipo ule mpango waliposuka watatu na kupanga wa kumgeuka Bwana Daudi ili mwisho wa siku wachukue pesa na wazihamishe kwenye akaunti zao. Kumbe Daudi naye akawa na waza lake kichwani, na ndiyo maana hata hakutaka kumpatia kile kikaratasi kimoja alichokuwa amebaki nacho, na haikujulikana kilikuwa kina nini. Basi mwisho wa siku Angel, Claudi na Fidelist walipopanga ya kwao ili kusudi wamgeuke Daudi aliyekuwa anafanya kazi kwa yule mzee mfanyabiashara ambaye alipewa kodi pesa chafu namba 1. Mchezo ulikuwa kama hivi. Sasa tuanze simulizi yetu kamili ya pesa chafu. Kila kitu kisha kuwa sawa, alisikika Daudi akizungumza huku akiongea na Angel. Umejuaje kama anapenda sana haya masuala ya kasino? Angel alimuuliza Claudi. Kwa sababu muda mchache niliofahamiana naye nimejikuta nikigundua vitu vingi sana kumhusu yeye. Kingine anachokipenda? Anapenda wasichana machotara wenye asili kama ya Kihindi hivi ama Kiarabu. Claudi aliongezea. Umeyajuaje yote hayo kwa muda mfupi hivyo?
Angel aliuliza kwa mshangao. Nimeenda nyumbani kwake, nimetazama simu yake pia PC yake sambamba na filamu anazopenda kuzitazama. Nyingi ni za wasichana wazuri wa Kihindi na hata miziki anayopenda kusikiliza mara kwa mara ni ya Kubeng, yani ile ya casino, si unaijua? Ya, nimekupata hapo. Sasa kwa hiyo unataka kusema kuna haja ya kumjulisha Fidelist? Ndio. Kwa nini hapana sasa, na wakati lengo letu lilikuwa ni kuzirudisha hizo pesa za wazee wetu? Na mhusika huyu hapa amekuja nchini. Halafu uzuri zaidi atatusaidia kuzikusanya zile pesa kutoka kwa wabaya wetu na kuzirudisha kwenye akaunti kuu ya pesa chafu. Kisha tutamuua, halafu sisi tutachukua pesa zote. Claudi alizungumza huku akiwa anatabasamu na macho yakiwa kwa Angel. Sasa nimekupata mpenzi. Mjulishe Fidelist, mwambie kuhusu hiyo kasino yao na kama vipi unitafutie binti mrembo wa Kihindi ili kusudi apate kumteka jamaa. Claudi alizungumza huku akimnyanyua mbwa wake na kwenda naye chumbani. Sawa, Angel aliitikia huku akijilaza kwenye sofa na kuanza kucheza na simu yake. Huko wakati wa kina Claudi wakiwa wanafanya mambo yao, huku nako Daudi alionekana akiendelea kutega mitego yake. Alikuwa kama mtu asiyeeleweka, maana alikuwa akifanya mambo ambayo mwingine alishindwa kujua alikuwa anamaanisha nini. Alikuwa akiendelea kuchezea PC yake huku akiwa ameichomeka ile flash yake aliyokuwa ameiweka ile programu ya pesa chafu. Siku hiyo akawa anazifuatilia kadi zote zilizokuwa aliwezoweza kuzinasa za wale watu ambao ndio wabaya wao. Kila kadi iliyokuwa imepewa namba husika, kama kwenye kadi kapewa karatasi yenye namba chafu moja, basi na kadi yake ya benki pia ilipewa kodi hiyo hiyo ili kusudi mambo yasiwe mengi. Hakika jamaa alikuwa akitumia sana akili na kwa haraka haraka mtu ulikuwa huwezi kugundua ya kwamba alikuwa anatengeneza kitu ambacho baadaye kitakuja kuwaliza watu wengi kweli kweli. Alitamani achukue tu zile kadi kwa wakati mmoja kisha afanye yake na kuondoka, lakini aliona kama hatofanya jambo la maana kwa kuacha wakiwa hai wale jamaa wote waliomwa baba yake. Kwa hiyo alipanga kuwapa zawadi ya vifo watu wote, ndipo abebe pesa zote kisha atimkie nyumbani kwao Marekani, kwa maana alikuwa amechukua uraia wa nchi ya mama yake. Alipomaliza kuzipanga zile kadi za benki na namba yake, ndipo mtu wa kwanza aliyemchagua kumuua alikuwa ni bosi wake, kwa maana kila kitu kilikuwa kimeshakamilika juu yake. Michongo yote kumuhusu yeye ilikuwa imeshakamilika. Tena isitoshe alikuwa amepewa kitengo mahususi kuhusiana na masuala ya pesa, basi akawa anajipangia akitakacho. Hapa kila kitu kishakuwa sawa, nafanya mauaji bila hata kutokwa na jasho, Daudi alijisemea huku akijilaza kwenye sofa na kuitazama laptop yake. Bwana bwana bwana, mambo yanazidi kuja penyewe. Ngoja tucheki mchezo ulivyokuwa umekaa. Unaona bana. Basi siku iliyofuata walionekana Angel sambamba na Claudi wakiingia kwenye kasino ya kina Fidelist, na moja kwa moja walikutana na muhusika. Walikwenda kwa kwenye chumba maalumu ambacho ndicho bwana Fidelist alichokuwa anakitumia kuzungumza na watu wake. Kila kitu kimekwisha, nimeshakwisha kipanga kwenye mpangilio wake, kilichobaki ni kwenu tu. Fidelist alizungumza huku akiwa anatazama wageni wake. Hata mimi naona mambo yamekwenda sawa bini sawia. Claudi alizungumza huku akiwa anatizama kile chumba kwa umakini sana. Okay, sawa. Sasa nadhani ile kampuni yetu inayotumia jina lako itabidi tukukabidhi wewe jumla, maana tunakwenda kukusanya pesa nyingi sana. Angel aliongea huku akitabasamu na macho yakiwa kwa Fidelist. Kampuni gani hiyo? Ndio ile kampuni inayokwenda kwa jina la Fimico. Hiyo kampuni jina lake ni kifupi cha majina ya Fidelist Michael Coca. Na ilikuwa ikimilikiwa na baba yake na Fidelist, lakini baadaye wakaingia ubia na mama yake Angel, na Angel ndiye aliyekuwa mkurugenzi mkuu kwa Fidelist akiwa kama mmiliki. Na kabla ya hapo hiyo kampuni ilishawahi kuingia matatani kwa makosa ya mauaji ambayo mwisho wa siku walimsukumia Fidelist kama vile njia ya kulipoza hilo janga na kujifanya kwamba wamemuondoa ili kusudi kulinda hadhi na heshima ile kampuni. Ila ukweli ni kwamba jamaa bado alikuwa akila mpunga wake kupitia hiyo kampuni ya Fimico, tena akiwa kama mmiliki. Kazi ianze. Walijikuta wote watatu wakilitamka hilo neno huku wakigonganisha mikono yao kwa pamoja. Ngoja tuone bana.
Usiku mmoja alionekana Claudi akiingia kasino huku akiwa ameambatana na Daudi ambaye alionekana kama amefurahia yale mazingira. Wakati wanaingia tu mlangoni, macho ya Daudi yaligongana na mwanadada Angel aliyekuwa anacheza kamari kwenye meza moja iliyokuwa mbele yake. Angel akatabasamu kisha akamkonyeza Daudi na Daudi akaishia kutabasamu huku akiendelea kuangazangaza mitaa mingine. Haraka bila kuchelewa, macho ya Daudi yakatua jukwaani walikokuwa wanacheza wanawake waliokuwa wako uchi. Aliagandisha macho kwa muda kisha akabinua midomo kwa dharau kuashiria kwamba hakufurahishwa na wanawake waliokuwa wanacheza kule jukwaani. Vipi? Machogo yako hujapenda? Claudi alimuuliza Daudi aliyekuwa anaenda kaunta kuagiza kinywaji. Ah, hamna, kawaida tu. Daudi alijibu kwa akiwa anakaa kwenye kiti kirefu na Claudi na yeye akakaa pembeni yake. Umepajuaje hapa na umejuaje kama mimi napenda mambo kama haya? Daudi alimuuliza Claudi. Ah, si wavulana sasa ni vijana wa kisasa, lazima tujuane pigo zetu mzee. Sorry sister, unaweza ukanipatia wine from Italy? Daudi aliagiza huku akiwa anatazama kule kwenye meza aliyokuwa amekaa Angel. Kidogo alionekana Daudi kuvutiwa sana na mikato ya Angel, maana alikuwa anajiamini sana kwenye ile meza. Tena ukizingatia alikuwa mwanamke peke yake amezungukwa na wanaume kila kona, lakini alikuwa anajiamini na kucheza kamari kama kawaida. Vipi, umempenda? Claudi alimuuliza Daudi huku wote wakiwa wanamtizama Angel aliyekuwa yuko busy kukusanya pesa. Somehow but she's not white. Akimaanisha kwamba kiasi chake lakini sio mweupe. Huku Daudi akipokea glasi yake ya wine kutoka kwa mhudumu. Do you like Asian girl? Akimaanisha kwamba unawapenda wasichana wa Kiasia? Yes, yes of course, but for today let me start with her. Akimaanisha kwamba ndio, lakini kwa leo ngoja nianze tu na huyo huyo. Daudi alizungumza huku akiwa anamtizama Angel. Angel kwa bahati mbaya akajikuta gonganisha macho na Daudi, na ndipo hapo hapo Daudi hakutaka kujivunga akampigia kope kisha akamalizia na mkono wa haja. Baada ya kuona hivyo, Claudi akanyanyuka na kuondoka pembeni ya Daudi akijifanya kupishana na Angel aliyekuwa anakwenda alikokuwa amekaa Daudi. Hakikisha ufanye makosa ila baadaye atalipia. Claudi alizungumza hayo maneno kwa sauti ya chini huku akiwa anapishana na Angel huku akiwa kama hawajuani vile. Hi. Angel alianza kusalimia huku akionekana ana aibu fulani hivi usoni. Hi. Are you good? Yes, I'm good, but nilihitaji sana kampani yako usiku huu. Daudi alijikaza kazungumza huku akiwa anakandamiza na funda moja la wine na macho yakiwa kwa Angel kumsikilizia kuona kama atajibu nini. Oh, wow, I'm okay. Sure. Yeah. Angel alijibu huku akicheka na kujifanya akiona aibu huku akitazama chini. Okay. Huku Daudi akiweka glasi mezani na kumpa ishara ya kwamba Angel amfate anakokwenda. Angel alimtizama Daudi kisha akaanza kumfuata Daudi anapokwenda. Huko nyuma Claudi na Fidelist walikuwa wanatazamana na kupeana tano za mbalimbali kuashiria kwamba mtego wao umenasa, yani umekamata, umeumana vilivyo. Huko walikokuwa na kwenda akina Daudi walijikuta wakiingia kwenye chumba maalum ambacho Daudi alilipia kisha akaingia na Angel. Kama sio mtu wa kasino haya mambo huwezi ukayajua ndugu yangu. Lakini wataalamu wenyewe kama wakina Daudi walikuwa wanajua, na ndio maana hakupata hata shida kujua vyumba vya short call vipo wapi, licha ya kuwa ndio alikuwa kafika kwa mara ya kwanza. What do you want from me? Akimaanisha unataka nini kutoka kwangu? Angel alizungumza huku akiwa anamtizama Daudi aliyekuwa ameshakamata kiuno na kumbananisha ukutani. Ah, nahitaji kuona kile alichokupa mama yako. Huku Daudi akianza kuingiza mkono wake chini ya sketi aliyovaa Angel. No, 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 no. Wait. Huku akiutoa mkono wa Daudi. Why? Ah, sijisikii vizuri. Unaumwa ama? Hapana, ila sikugudi tu kufanya hivyo. Ah, nitakulipa kiasi chochote unachokitaka. Daudi alizungumza huku akiwa anampapasa Angel shingoni. Sure? Angel aliuliza kwa sauti ya chini iliyojaa mahaba kweli kweli. Yes, give it to me. Huku akianza kumnyonya lips zake mpaka mtoto wa kike akawa amelegea. Humo ndani kukawa ni vita, maana ilianza kusikia miguno ya kwamba mwanaume alikuwa akigawa dozi nene. Mwanamke humo ndani alikuwa akipata dozi ya maana mpaka akawa kama anataka kulia hivi. Kila aliyekuwa akipita karibu na kile chumba basi ilikuwa lazima ageuke kutazama mlango wa kile chumba, kutokana na hiyo miguno iliyokuwa ikiendelea humo ndani. Baada ya nusu saa alionekana Daudi akitoka kwenye kile chumba huku akiwa na tabasamu.
Lakini wakati anatoka tu alijikuta akigongana na mdada mmoja wa Kihindi akitoka kwenye chumba cha jirani. Pale pale Daudi akachanganyikiwa na kujikuta akiganda kumtazama yule binti aliyekuwa anaondoka kwa madaha na kumfanya Daudi abaki akijilaumu kwa nini amekwenda kula pilau wakati wali wa maji upo. Let's go. Alisikika Angel akizungumza kwamba twende, huku akiwa anatoka kwenye kile chumba na kujitengeneza nywele zake. Daudi alitoka hadi kwenye ile kaunta na kukaa kwenye kile kiti alichokuwa amekaa mwanzo, huku Angel akienda hadi alipokuwa amekaa Daudi na kumpatia business card yake, kisha akarudi kwenye meza aliyokuwa amekaa mwanzo. Daudi alichukua ile kadi na kuiweka kwenye mfuko wa koti na kujituliza kama vile hakuna kilichotokea. Wakati Daudi amekaa akiendelea kupata kinywaji, mara akamwona yule mwanamke mwenye asili ya Kihindi jukwani akicheza uchi huku chuchu nje nje kabisa. Wakati Daudi anashangaa jukwani, huku alionekana Claudi akimpa tano hewani Fidelist, kisha akawa anakwenda alikokuwa amekaa Daudi. Hey boy, how are you? I'm fine. Daudi alijibu huku akiwa na tabasamu. Time to go, akimaanisha kwamba tuondoke. Claudi aliongea huku akiwa anajiandaa kutoka nje. Okay, let's go. Huku akinyanyuka ili kusudi watoke. Nyumbani kwa Claudi, kwenye kabati lake lililokuwa kama friji na lilikuwa lina ngozi nyingi ambazo zilikuwa ni kama sura za watu ambazo mtu yoyote anaweza akazichukua na kuzivaa. Zilikuwa ni sura za bandia na zilikuwa zinafanana na watu mbalimbali maarufu, na kila ngozi aliyokuwa anaivaa usoni mwake, basi Claudi alikuwa akibadilika na kuwa kama yule mwenye ile sura. Alivua ile sura aliyokuwa ameivaa kisha akaiweka kwenye ile kabati. Ile kabati bwana tuliweza kuliona mwanzoni kabisa pale bwana Claudi alipoamka asubuhi, huku akiwa ameshika ngozi mkononi wakati ananawa maji na kuja kuiweka ile ngozi kwenye ile kabati. Hatukujua ilikuwa ina maana gani. Sasa leo ndio tumekuja kujua ilikuwa na maana gani hiyo. Atajuta kunijua, Claudi alizungumza huku akienda kulala chumbani kwake. Basi maisha yaliendelea na urafiki wa Claudi na Daudi uliendelea na ulizidi kukua, na kila mara walikuwa wakienda kwenye ile kasino. Na kila walipokuwa anaenda kwenye ile kasino, Daudi alikuwa yuko karibu na Angel. Lakini mwishowe urafiki ulizidi na mahusiano ya Daudi na yule mwanadada mwenye asili ya Kihindi pia yalizidi kuchipua. Daudi alijikuta akipenda kweli, na kila alipokuwa anakwenda kwenye ile kasino basi lazima akutane naye huyu mwanadada na lazima wafanye yao. Kwa kifupi, Daudi alikuwa akienjoy sana mapenzi ya yule msichana. Mambo na zani anakwenda kama tulivyopanga. Angel alisikia akizungumza na Claudi baada ya kuona Daudi amekwenda kwenye kile chumba na yule binti wa Kihindi. Ameniambia kwamba wiki ijayo ndo natakiwa kuanza ile kazi, maana anataka kumpelekea bosi wake refresh yenye kila kitu ndani yake. Claudi alizungumza huku akiwa anawatizama wenzake waliokuwa wanamsikiliza kwa umakini sana. Kila kitu si kinakwenda sawa? Fidelis aliuliza. Ya, kila kitu kiko sawa kabisa, bado sura yake tu, Claudi aliongea. Hilo sio shida, maana siku ile atakapokuja hapa kasino kwa mara ya mwisho ndo siku ambayo tutachukua sura yake sambamba na ile fresh, maana nimepata kujua kwamba popote aendapo lazima atembee nayo. Angel alizungumza kwa kujiamini sana. Limeisha hilo, Fidelist aliongea huku akiondoka zake. Kikao chao cha dharura kilishia hapo na kila mmoja alibakia kwenda kwenye eneo lake alilokuwa amekaa mwanzo. Baada ya Daudi kumaliza yake na yule binti, basi alirejea kwenye kile kiti chake huku akiendelea kuzungumza na Angel. Leo nahitaji tukalale wote kwako, Angel alizungumza huku akiwa anamtizama Daudi. Kwa nini wewe leo? Kwa sababu leo nimejisikia kuwa na wewe. Je, kama nikikwambia kwamba siko tayari? Utakuwa hujanitendea haki. Kwenye maisha yangu waga sijui haki na wala sijawahi kutenda haki mimi. Daudi alizungumza huku akiwa ananyanyuka ili kusudi aondoke. Kwa hiyo Angel aliuliza. Tuondoke? Daudi alijibu kwa kimtizama Angel. Wakati Daudi anatoka alimpa ishara Claudi aliyekuwa bado anaendelea na burudani za kwenye ile kasino. Ilikuwa imebakia siku moja tu ili ile kazi aliyokuwa kaicholea muda mrefu ifanyike. Alikuwa Daudi anajiandaa kwenda ofisini. Alionekana akichezea laptop yake huku akiweka vitu sawasawa haswaswa kuhusiana na ile kadi nambari 1 kabisa. Na kwa kujiamini sasa alipiga tiki siku hiyo hiyo hata kabla jamaa hajashughulikiwa. Alipomaliza alinyanyuka na kuondoka zake kwenda nje kwenye gari lake.
Baada ya lisali moja, mwanaume akaonekana akishuka kwenye gari huku akionekana kama mtu mwenye furaha sana, mpaka wafanyakazi wenzake wakawa wanamshangaa. Leo umekuwaje ndugu yangu, mbona umekuwa hivyo? Alisikika Zainabu akimuuliza Daudi. Mbona kawaida tu mama, Daudi alijibu huku akimbusu Zainabu shavuni. Oya babu, vipi, mbona leo mapema sana? Mbona mapema sana wakurungwa? Alisikika Sam akimuuliza Daudi aliyekuwa anataka kuingia ofisini kwake. Oya Sam, inakuwaje? Fresh kaka, baadaye nakuja kukuona hapo ofisini kwako eh. Okay poa, karibu sana, utanikuta eh. Huku Daudi akiingia ofisini kwake. Baada ya muda kidogo kupita, kaonekana Daudi akitoka ofisini kwake huku akiwa ameshika makaratasi sambamba na flash. Alikwenda hadi mapokezi alipokuwa amekaa Zainabu, kisha akasimama na kutabasamu. Unajua leo sikuelewa hata kidogo wewe? Zainabu aliongea. Utanielewa tu, vipi mkuu yupo? Yupo, alafu alipofika toka alikuulizia. Basi ngoja nikamuone. Huku akiondoka zake na kwenda kupanda ngazi. Haya sawa, lakini kwa furaha ulionayo leo najua tu kwamba lunch ni kwako. Zainabu alizungumza kwa kitabasamu. Usijali mrembo wangu, Daudi alijibu kwa akiwa anaishia juu. Mlango ulisukumwa kisha akaonekana Daudi akiingia ofisini kwa bosi wake huku akiwa amebeba ile flash sambamba na yale makaratasi. Alipofika ofisini alimsalimia bosi wake kisha akaiweka yale makaratasi na ile flash mezani. Nadhani kesho ndo siku yenyewe ambayo tunakwenda kuhamisha zile pesa zote kwenye ile akaunti ya zamani kwenda kwenye akaunti yetu mpya. Bosi alizungumza huku akiwa anachukua ile makaratasi aliyowekewa na Daudi. Nadhani kila kitu nimesha kihainisha kwenye hizo karatasi. Daudi aliongea huku akiwa anaichezea ile flash. Naona hapa na umefanya kazi nzuri sana. Na kwa nini zihamishwe kwa awamu? Kwa sababu ni shida sana kuhamisha kiasi kikubwa sana cha pesa hicho kwa wakati mmoja. Kwa ushauri tu wa mwanasheria wetu na wa uchumi wa kampuni yetu ameshauri ya kwamba tuhamishe kwa kutumia awamu tatu. Hiyo pia itasaidia kwenye kuzilinda hizo pesa ya kukosewa ama kuibiwa pia. Daudi alizungumza kwa kujiamini sana huku akimtizama bosi wake. Basi sawa, nadhani hili zoezi itabidi lianze kesho mapema sana. Kwa hiyo utatakiwa kesho uwahi kufika ili ufanikishe hili zoezi, maana wewe ndio mhasibu wetu hapa. Hilo lisikupe shaka bosi. Huku akiwa anamkabidhi ile flash bosi wake. Hapana, hiyo baki nayo tu mpaka utakapomaliza kuhamisha pesa zote kwenye awamu zote. Sawa eh? Sawa bosi. Daudi aliitikia huku akichukua ile flash na kuweka kwenye mfuko wa suruali yake, kisha akaondoka zake. Siku ya siku ilifika na ndo siku ambayo kesho yake Daudi asubuhi alihitajika Daudi kwenda kufanya tukio lake la kwanza alilokuwa amelipania kwa wabaya wa baba yake. Huku kasino watu walikuwa wameshajipanga kumsubiria Daudi aje. Sio Angel wala Cloud, wote wawili walionekana kumsubiria Daudi huku akiwa wameweka sura za kazi kweli kweli. Siku hiyo hata Cloud kwa jinsi alivyokuwa amevaa hakuweza kufahamika kama ndiye yeye, kwa maana alikuwa amevaa sura ya mtu mwingine kabisa kiasi kwamba hata umtazame vizuri huwezi ukamjua kama ni yeye. Walipokuwa wamejiandaa vyema, walimpa ishara ya Angel kumpigia simu Daudi simu. Mwanamke hakutaka kupoteza muda, alikamata simu yake kisha akampigia Daudi simu huku akilegeza sauti. Hello baby, uko wapi? Mbona umechelewa sana mpenzi? Oh, I'm on my way, Daudi alijibu huku akiwa anaendesha gari yake kuelekea kasino, na alikuwa hajaenda kama siku 5, kwa hiyo alikuwa anaona kama anachelewa kufika eti. Okay, na kusubiri pesa chafu wangu. Kisha Angel alikata simu. Pesa chafu? Daudi alijikuta akijiuliza huku akitazama ile simu. Kilichokuwa kinamshangaza Daudi ni kuona Angel ametamka lile jina la pesa chafu na hakuwahi hata kumwambia habari hiyo ya hicho kitu. Sasa kichwani mwake Daudi akawa anajiuliza imekuwaje Angel amelijua hilo jina na kwa nini amemuita kwa hilo jina. Daudi akili yake ikaanza kufanya kazi kwa haraka, lakini akajikuta akipuzia huku akirudisha akili na mawazo yake kwenye usukani bana. Baada ya nusu saa sasa akawa ameshafika kasino na kupaki gari nje huku akiwa anatazama kwa umakini sana. Kwanza kabla ya kuingia ndani ya kasino alijikagua mfukoni na kuona ile flash ipo, na ndipo alipojitengeneza shati lake kisha akaingia ndani. Alionekana Daudi akiingia kwenye kasino. Unaambiwa bwana Daudi alikuwa hapitishi siku bila kuja huku kasino, yani ilikuwa lazima aje kila siku. Ilikuwa siku yake haijakamilika kama Daudi hajahudhuria kwenye hili kasino. Lakini safari kwa jinsi alivyokuwa amebanwa na ile kazi ya kutaka kumuondoa bosi wake, Basi ikamfanya asije kwenye kasino kwa wiki nzima. Na alikuwa akija basi alikuwa anaagiza kinywaji chake huku akiendelea kutazama mtoto wa kike walivyokuwa wanacheza nusu uchi jukwani. Watoto wa kike walikuwa wazuri ni balaa tena wa kila aina. Kulikuwa kuna Waarabu, Wahindi, Wachina, Waswahili mpaka wale wa Filipino unawakuta kwenye ile kasino. Daudi alionekana akiagiza kinywaji alichokuwa anakipenda kila siku, na alikwenda kukaa sehemu ile ile anayopenda kukaa kila siku. Daudi alikaa huku akitazama wanawake waliokuwa wananengemua mauno yao ama mayenu jukwani, yani walikuwa wakicheza huku ule mji wa Amsterdam uliokuwa unaonekana, yani kosa walipokuwa kinama na kujibinua, basi burudani ya macho kwa Bwana Daudi. Hakika ilikuwa inafurahisha sana kuona mambo kama yale. Huko vifuani unaambiwa watoto chuchu nje nje, na chuchu zilikuwa zimesimama, utasema mwiba mchongoba ukigusa tu umekuchoma. Alijikuta akitabasamu peke yake tu Bwana Daudi baada ya kumwona yule mwanadada mwenye asili ya Kihindi ambaye ndiye aliyekuwa mtu wake. Kila alipokuwa anakuja hapa kasino basi lazima atakwenda kulala naye na kula tunda atakavyo. Basi alipokuwa akimwona anacheza pale jukwani, yeye moyoni mwake alikuwa anajisikia raha sana. Wakati Daudi akiendelea kumtazama yule mtoto, mara akaja Angel akiwa ameshika glasi ya pombe huku akiwa amelewa kisawasawa. Alifika kisha akaanza kujichekesha mbele ya Daudi. Daudi alimtazama Angel kisha akatabasamu na kumshika mkono alipotaka kuanguka, na ndipo Angel aliposimama sawasawa na kumtazama usoni Daudi. Daudi, unazidi kunawili mtoto. Angel aliongea huku akiwa anakaa vizuri kwenye kiti. Hata unazidi kuwa mrembo tu kila kukicha yani. Acha uongo wako bana. Huku akimpiga kwenye kifua. Daudi alikuwa anazungumza na Angel, lakini kila mara macho yake yalikuwa kule alikokuwa yule mwanamke aliyekuwa anacheza uchi jukwani. Tena kila mara walipokuwa wanakutanisha macho ya yule binti alikuwa anatabasamu kwa kicheka na kuongeza madoido ya kujinyonga nyonga ili mradi tu basi yani. Unampenda sana eh? Angel aliuliza kwa akiwa anamtizama yule msichana aliyekuwa anacheza uchi. Yes, no, why not? Daudi alibabaika kidogo. Why what? Just a question, maana nimeona kila ukija hapa lazima umtizame sana. Oh no, it's normal. Let's talk about pesa chafu. Daudi alizungumza huku akiwa anavunga na kumtizama Angel. Here? Yeah, what's wrong? This is not a good place for talking about pesa chafu. Akimaanisha kwamba hii sio sehemu nzuri kuongelea pesa chafu. Angel aliongea huku akiwa anakata funda moja la bia. Wakati wakiwa wanaendelea kuzungumza Angel na Daudi, mara alionekana Claudi akija alipokuwa amekaa Daudi na kuinamia kisha akamnongoneza. Anakusubiria washroom. Claudi alizungumza huku akiwa anatazama pembeni, na hata Daudi aliposema amtazame hakuweza kumgundua kama yule alikuwa ni Claudi. Daudi alimtizama Claudi kisha akarudisha macho yake jukwani, hakuweza kumwona yule binti anayempendaga yeye. Pale pale Daudi alimsogelea Angel kisha akambusu na kuondoka zake. Niko washroom eh. Daudi alimnongoneza Angel. Okay fine. Angel alijibu huku akiwa anakunywa pombe. Daudi aliondoka kuelekea washroom na hakuwa mgeni pale, na ilikuwa ni kawaida yake akiona tu yule binti ameshuka jukwani, basi yeye alikuwa anajua ni wapi anapokwenda kukutana naye. Na sehemu waliokuwa wanapenda kukutana ilikuwa ni washroom. Washroom, msikilizaji, nakukumbusha tena ni sehemu ya bafuni ama chooni. Kwa hiyo Daudi yeye alinyosha moja kwa moja hadi kwenye eneo husika. Kweli alipofika kwenye lile eneo alimkuta yule binti akiwa anachekesha huku akimwangalia Daudi kimahaba. Bila kuuliza, Daudi alijikuta akimtandika busu moja la hatari mtoto wa kike mpaka yeye mwenyewe akashtuka na kutoa mguno ulioambatana na msisimuko wa ngozi yake. Kweli lile busu liliweza kumwingia mtoto wa kike mpaka akawa amelegea na ikawa yuko tayari shida zote wazimalizie pale pale. Daudi alionekana kumzuia, lakini mtoto wa kike alikuwa ameshapandwa na mizuka hatari mpaka Daudi akaamua kumtolea uvivu bana. Alimkamata kiuno kisha akamnyanyua hewani na kumtoa kwenye sinki moja la kunawia mikono, kisha mwanaume akafanya kushusha suruali kidogo na kumtoa askari wake. Ile kabla hajatoa vizuri, mtoto wa kike akaudaka na kuelekeza kwenye njia ya kupita, ile anagusa tu kwenyewe. Mara mtoto wa kike akashtuka kwanza, huku akitoa ule mguno wa mshtuko, utasema mtu aliyeshtuliwa alafu ameishiwa nguvu hata kukimbia hawezi. Askari wa Daudi akawa anaanza kuingia taratibu, huku sasa mihemo ya mahaba ikiwa inasikika.
Sio tu kwa yule binti, unaambiwa mpaka kwa Daudi ambaye alishindwa kujizuia kabisa yani. Mechi ilianza taratibu sana na kila mmoja alikuwa anashambulia kwa zamu, maana kila mtu alikuwa akimwogopa mwenzake kutokana na hali ya uwanja ilivyo. Hali ya uwanja ilikuwa sio rafiki, maana haikuruhusu timu pinzani kucheza ule mpira kwa kutandaza chini. Yaani watu walikuwa wanapiga mpira mrefu tu ya hewani na kucheza kwa kutumia kichwa. Nadhani nikisema hivyo wale wajuba na pisikali watakuwa wanajua na maanisha nini. Ila wewe kama sio pisikali wala mjuba, kaa pembeni, baadaye utaomba irudiwe tu, kwa maana sasa hivi ulikuwa huelewi chochote. Mwanaume akafanikiwa kukwamisha mpira wavuni huku akiwa yuko hoi na jezi yake ikiwa iko chini ya magoti, mpaka refa akaja kumsaidia kuipandisha na kumtaka atulie kwanza. Alikuwa ni mwanamke mwingine aliyekuwa na yeye anafanya kazi ya kucheza uchi jukwani, ndiye aliyeingia na kumpandisha suruali bwana Daudi huku akicheka na kumpiga kofi moja la matakoni. Kisha akaenda zake kujitengeneza sura yake. Daudi alipandisha suruali yake huku akiwa anamtazama yule mwanamke aliyekuwa yuko kwenye kioo anajilemba lemba ili kusudi aondoke, maana zamu yake ilikuwa ndio inaisha usiku ule. Nimeenjoy sana bebe, yule mwanamke alimueleza Daudi. Hata mimi pia. Lili? Yeah. Huku akifunga zipu ya suruali yake. Yule mwanamke alipandisha bikini yake kiunoni huku akijitengeneza sketi yake fupi iliyokuwa imeacha mapaja yake yabaki nje kuburudisha watazamaji. Wakati yule mwanamke aliyekuwa anajitazama kwenye kioo anataka kutoka, ndipo Angel na yeye akawa anakuja washroom. Walipishana mlangoni na ile Daudi anageuka alikutana na Angel. Nimekwambia nisubirie pale nakuja, Daudi aliongea huku akiwa anamtazama Angel. Sorry, nimeona nachelewa. Angel aliongea huku akiwa yuko serious usoni, hata ile dalili ya kwamba alikuwa amelewa mwanzo alikuwa hana kabisa. Wewe unaweza ukaenda tu na asante kwa kazi yako eh. Huku akimtolea kitita cha shilingi 500,000 na kumkabidhi yule msichana aliyekuwa anatoka huku akitabasamu na kumtazama Daudi. What? Daudi aliuliza kwa mshangao kweli kweli. Naomba tutoke hapa taratibu na ufuate maelekezo yangu. Angel alizungumza huku akimwekea Daudi bastola mbavuni na yeye akawa amemkumbatia, utasema kweli walikuwa ni wapenzi. Bana, nadhani kama unakumbuka katika sehemu zile zilizopita utakumbuka kwamba baada ya hapo walimwekea madawa ya usingizi na wakampa yule mwanamke kazi ya kumpeleka Daudi na kwenda kumfungia ndani. Na ndio usiku huo ambapo tukio la kumua bosi wake na Daudi lilipotokea, kwa kionekana Daudi ndio aliyefanya mauaji. Na asubuhi Daudi aliamka akaenda kazini bila kujua kwamba mambo yameshatokea kule. Sasa bado hatukujua alikuwa ni Daudi ama alikuwa ni nani, ila naanza kupata picha kwamba alikuwa ni Cloud akiwa amevaa sura ya Daudi. Historia bwana tutaendelea nayo katika sehemu ya 8 kuweza kujua nini kiliendelea baada ya yale mauaji kufanyika na tutapataje picha kamili kwamba aliyefanya yale mambo alikuwa ni Cloud. Basi tukutane katika sehemu ya 8. Mambo yanazidi kunoga na mwisho wa siku lazima mtu aibuke mshindi. Umeona bana. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Amani Kigoye. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8. Chao.